Penda na kupenda kweli, sikatai uwepo wako.
Huku mwaka 2013 ukiwa unakaribia kabisa kumalizika, msanii kinda wa muziki wa kizazi kipya nchini Aslay Isihaka ama Dogo Aslay hivi sasa anatarajia kuachia wimbo wake mpya unaotarajiwa kutoka mwezi Januari mwakani unakwenda kwa jina la Tulia. Kiongozi wa kundi la TMK Wanaume Family na Amerika, pia kundi chipukizi la kituo cha Mkubwa na Wanawe kilichopo Temeke jijini Dar es Salaam, ameambia E-Newz kwa hiyo ni moja ya ngoma mpya ambayo Dogo Aslay anaifanyia kazi, ambapo kwa sasa kichupa cha msanii huyo kiitwacho Ya Moto kutoka kwa Mkubwa na Wanawe kinaendelea kutikisa Afrika Mashariki. Saidi Fella ambaye ameonyesha mafanikio makubwa katika kuinua vipaji na kulisimamia vyema kundi la TMK amesema kuwa mwaka 2014 utakuwa ni wenye mafanikio makubwa, kwani tayari kuna kazi mpya za wasanii kama Mheshimiwa Temba pamoja na Kasim Mganga ambao nao watatoa audio wimbo wao mpya mwezi Januari. Aidha, Fella amesema kuwa katika ngoma yake hiyo mpya Dogo Aslay ameweza kuwashirikisha wasanii wenzake wa kundi hilo la Mkubwa na Wanawe, huku akiwamwagia sifa wasanii hao chipukizi kwa kuweza kusimama vyema kwenye game. Saidi Fella, mapinduzi ndo yameanza yo 2014, chezea Fella, mwaka ni wako.
Wakufunzi wengi manguli wa mapenzi oh, oh, oh.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Belle 9 ambaye naye amesherehekea vyema sikukuu ya Christmas ameongea na E-Newz na kutoa sababu kwa nini wao kama wasanii hawaweki umuhimu wa kutunga nyimbo zinazohusiana na sherehe hiyo.
Kuimba kuhusiana na Christmas. Kwa kweli inanoga, lakini kwa muono wangu naona, unajua watu wengi wameshazoea kila kitu ambacho nakifanya huwa kinakuwa kwenye project. So kama kunatokea future zozote zile kwamba labda ukifanya hiyo ngoma kutakuwa na mwendelezo fulani.
Aidha, Belle 9 ambaye kwa sasa anafanya vyema na kibao chake kipya Wanitaka amesema pia kuwa amefurahishwa mno na mapokezi ya wimbo huo ambao umepokelewa kwa kishindo na mashabiki wake.
Mapokezi yamekuwa vizuri, like yamekuwa mpaka yamekuwa surprise kwangu yani. Yeah, kwa sababu unajua huo muziki ni mara ya kwanza nafanya, unajua vocal kwenye beat za aina hiyo yani. Na pia hata Trish wakati anamtumia hiyo beat alini warning sana, akaniambia hiyo ngoma ambayo nakutumia ni ngoma fulani ambayo iko tofauti, kwa natakiwa ubadilike kidogo.
Pata kionjo kifupi tu cha wimbo huo mpya Wanitaka. Utaitaka sana.
Do you love me, oh? Do you love me, oh? Do you love me, oh? Wanitamani wale, wanifuata wale, wanitaka wale, wanitamani.
Baada ya kutalikiana na mke wake hivi karibuni na kuanza mahusiano mapya, msanii maarufu wa Kenya Prezzo anatarajia kufunga tena ndoa. Imeelezwa kuwa Prezzo ambaye umri wake umeanza kupiga hodi huenda akatimiza zoezi hili la kufanya harusi kubwa siku za usoni, ambapo mkali huyu amesema kuwa mwanamke atakayemwoa bado ni siri yake kwa sasa. Imedokezwa kuwa Prezzo huenda akafunga harusi na mwanamke wake ambaye anatoka Afrika Mashariki, na kwa kifupi tu hii itakuwa ni harusi yake ya pili baada ya ile ya mwanzo aliyofunga na Daisy Kiplagat. Prezzo, mwanamke yuko wapi huyo?
Me wanna go downtown, so me go downtown. Me wanna go downtown, so me go.
Nimefunzwa mwenzenu kuishi na watu, sitomtenga mweza eti kisa kitu. Yeah, Dalila Red hapa, unaangalia E-Newz East Africa Ala 5.
Yeah, unaangalia East Africa TV. Yeah, it's Boxing Day. Pu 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 za uso pu pu. Oh, ai, ai, ai. Inauma. Hapana bana, leo sio Boxing Day kama vile kupigana ngumi. Leo ni kufungua boxi zako za zawadi ambazo umeletewa na walengwa ndugu zako kuhusiana na sherehe za Christmas, au sio? It's me Dominic Nyalifer. Kama kawaida katika Hala 5. Kuna washikaji hapa wanaonekana wamefurahia sana Christmas. Hapo kuna mti kabisa na noma. Anasema hi Nyalifa, ni Jonathan Mgedera aka DJ John, kushoto kwangu nikiwa na Emmanuel Tandu na Vivian Lema, tukiwa Ukonga Mongo la Ndege kwa Kenny Money. Tunatoa Hala 5 za Christmas na mwaka mpya kwa Kenneth Bujiku aka Kenny Money na Godwin Misungi pamoja na Charles aka Charles Baba. Chezea Nyalifa, utarudi kijijini. E-Newz Hala. Thank you brothers. Kuna brother mwingine anasema inakuwaje Nyalifa? Mimi nasema niko poa sana. Nasema na hapa hai watu wote wanaokodolea. EATV ni Chief Robbie from A Town Arusha Arachuga. Mpo juu sana bro. Kuna mabinti hapa wametokeleza wamependeza jamani. Wanasema ni mimi Cecilia Sauce na binamu yangu Joanita tunapata kwa pahala 5 wazazi na walezi wetu wote wakiwa Dodoma ambao ni Baba Sauce na Godfrey Cosmas Mvile, Mama Happiness na Catherine Calist Urio na wote wanaotufahamu Uncle Dominic Nyalifa. Mnasemaje? Tunakipenda kipindi chako kizuri sana, ubarikiwe sana. Na mimi nasema mbarikiwe sana wote ambao mnaangalia EastAfricaTV, ambao mnaangalia E-Newz. Asanteni sana. Chezea. Yeah, kuna mabrother wawili hapo unasemaje? Anasema sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Halafu sasa hujui nini wewe? Kwani unaangalia nini? Hujui ya nini? Ha, kuna watoto wazuri hapo nao wametabasamu, wamependeza sana. Ni Jonathan na Juanita Kongwa. Tunatakia siku njema watoto wote, tunakupenda Uncle Dominic Nyalifa. Na mimi napenda sana jamani. Wanasema hala 5 kwa wote Tanzania and Africa. Thank you watoto wazuri. Kuna mtoto hapa na mama yake kabisa wamependeza jamaa, ametokelezea ndani ya E-Newz. Huyu ni Mama Milton na Milton wakiwa Ukonga Banana nyumba 6. Wanafagilia kabisa hapa katika hala 5. Wanampa hai babu yao mzee Matikila. Wanasema asiache kuangalia E-Newz, chezea Nyalifa. Hey, Mama Milton na Milton mko juu nafagilia sana hala. Hey, Merry Christmas people. Katika video ala 5 yetu kwa siku ya leo, let's check it out. It's me Dominic Nazima Z. Boxing Day poo poo poo. No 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 no.
Hello Tanzania, we are now chilling at home looking East Africa E-Newz. Say hala 5.